Fountain Gate inaendesha shule za awali, msingi pamoja na Football Academy. Kama mnavyofahamu, Fountain Gate nia yetu kama zaidi ya elimu, tunahakikisha vijana wetu tunawaendeleza katika vipaji vyao. Leo tunawaaga vijana wetu wanne ambao wanaenda kuungana na vijana wao wengine kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda Oslo, Norway, ambako kutakuwa na mashindano maalum ya mpira yatakayoshirikisha nchi mbalimbali kwa vijana wa chini ya miaka 19, chini ya miaka 17 mpaka chini ya miaka 10. Sasa umekuwa ni utamaduni wetu kuwapa exposure vijana na kuwawezesha kuonekana, kujiendeleza katika vipaji vyao. Mwaka jana Tanzania ilituchagua Fountain Gate kuiwakilisha nchi nchini Belgium. Kulikuwa na mashindano ya mpira wa miguu ambapo shule ya Fountain Gate ilienda kama timu ya taifa ya Tanzania kwenye mashindano yale makubwa ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mwaka jana tulienda kwenye michezo ile ya mpira wa miguu, lakini tumekuwa vile vile tukiwapeleka vijana kwenye michezo mbalimbali. Tuliwapeleka vijana China ambako kulikuwa na tamasha la utamaduni ambako vijana wetu walikuwa wanaonyesha utamaduni. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kazi yetu kubwa tunayofanya, ambapo tunatoa zaidi ya elimu, lakini vile vile tunawawezesha vijana kushiriki katika kuonyesha vipaji vyao. Nashukuru serikali imekuwa ikiendelea kutupa support kama ambavyo mmesikia siku za karibuni Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Dr. Mwakyembe alitutembelea na akatupa ushauri na kutu encourage na kazi tunayofanya. Lakini vile vile katika siku za karibuni tumeingia makubaliano na TFF kwa ajili ya kuwawezesha vijana wa chini ya miaka 17 na chini ya miaka 15 na chini ya miaka 13 kusoma kwenye shule yetu hapa Dodoma. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuchukua kiwango kidogo cha wachezaji, lakini serikali kama ikiweza kuchangia na wadau wengine wakawezesha kuwalipia baadhi ya vijana, tutakuwa na academy kubwa nzuri ambayo itakuwa na vijana wengi ambao wanaendelezwa katika michezo, na sisi tunataka tuwe chachu ya kubadilisha mpira wa Tanzania. Nilikuwa Egypt, niliona jinsi ambavyo timu yetu haikufanya vizuri, lakini vile vile nilipata nafasi ya kutembelea academies mbalimbali za Zamalek, El Ahly na timu kubwa mnazozifahamu, na tuliona jinsi ambavyo vijana wanatengenezwa tangu wakiwa wadogo chini ya miaka 10. Tunataka sasa Tanzania tuanze kutengeneza vijana kuanzia katika umri huo, ndio pale tunapoweza kupata mabadiliko ya soka. Vinginevyo hatuwezi kupata mabadiliko ya soka. Na vijana hawa wadogo wanakuwa shuleni, lazima tu incorporate program za shule pamoja na kuweza kuendeleza katika michezo na talents zao nyingine.
Pongeza mkurugenzi mkuu wa akademi hii ya Fountain Gate ndugu yangu Japhet kwa uamuzi wake mkubwa sana wa kuamua kuanzisha hii shule hapa Dodoma. Lakini wengi wameanzisha shule na vyuo, lakini yeye specifically ameamua kuanzisha shule ambayo inahusisha na watu wenye vipaji. Leo hii tulikuwa tunawaaga vijana wetu wanaokwenda Norway kuiwakilisha Tanzania kwenye michezo mbalimbali. Kule wanakuta nchi nyingi duniani, lakini leo hii hao wamekuwa mabalozi kwetu. Kwa maana nampongeza sana kwa uamuzi wake huo. La pili, kama serikali tunawaunga mkono sana Fountain Gate, na ndio maana imekuwa mara yangu ya pili kuja kushiriki. Lakini si mimi tu, pia waziri wa michezo Dr. Mwakyembe alifika hapa Fountain Gate kwa ajili ya kuwatia moyo na kuwaunga mkono. Na hata kama mmesikia hapa mkurugenzi akisema TFF na wenyewe wameamua kuingia mkataba na Fountain Gate Academy kwa ajili ya kuwaleta vijana kwa ajili ya training hapa kwenye chuo hiki. Huo ni mpango mahususi kwa ajili ya serikali ya kuiunga mkono shule hii ya Fountain Gate Academy. Shule hii inafanya mambo makubwa ambayo tunapenda sisi kuomba taasisi nyingine na watu wengine binafsi kuanzisha vituo kama hivi. Tanzania leo hii tunajilaumu kwa timu yetu ya taifa kutofanya vizuri, lakini tunashindwa kujua pia hatuna taasisi kama hizi au vyuo au shule kama hizi ambazo zinafundisha watoto wetu toka wakiwa wadogo. Tunaona kuna kijana mdogo hapa ana miaka 9 anaenda leo hii Norway kuiwakilisha nchi, kuiwakilisha Tanzania kwenye michezo ya dunia. Sasa mtoto huyu mwenye miaka 9 ambaye anacheza namba 2, ukimtunza vizuri ndiye anayeweza kuja kucheza na Senegali, ndiye anayeweza kucheza na Misri, ndio atakayeweza kucheza na mabingwa wa Afrika. Ndio lazima sisi kama serikali tunampongeza kwanza Na pili, tunaahidi kuendelea kushirikiana naye. Sisi kama serikali ya wilaya tumemwahidi kuendelea kushirikiana naye, kwanza kwa kumtafutia maeneo ili aweze kujenga taasisi yake kubwa zaidi kuliko hii ambayo iko hapa. La pili, tumemtaka aone namna ya ziada zaidi, badala ya hao watoto ambao yeye anawatunza, afungue milango kwa wazazi wengine kuja kuwaleta watoto wao hapa kwa ajili ya kuendeleza vipaji. Kuna wazazi ambao wanajua kabisa watoto wao wana vipaji fulani maalum kwenye michezo, mfano mpira wa miguu au mpira wa pete. Hivyo tumemtaka afungue nafasi na atangaze kwamba wazazi sasa wanaruhusiwa kuja kuwaleta watoto wao wenye vipaji vya michezo mbalimbali katika shule hii, badala ya ambayo sasa anaifanya peke yake kwa kuwatafuta watoto wenye vipaji na kuwalea yeye mwenyewe. La pili, tumemtaka atakapopata safari kama hizi siku za usoni, tushirikiane naye kama serikali kutafuta wahisani ili kupunguza gharama za wazazi kuwalipia watoto wao kwenda huko kwenye michezo nje. Tunajua taasisi ya Fountain Gate inatoa sehemu ya mchango, mzazi anatoa sehemu ya mchango kwenye hii safari, lakini tungependa na wadau wengine wa michezo na wafanyabiashara wengine waunge mkono watoto wetu kwenda kwenye michezo nje ya nchi ili kuweza kujifunza zaidi. Waendapo huko, tumewataka watoto wakaonyeshe vivutio mbalimbali ambavyo Tanzania tunavyo, shughuli mbalimbali ambazo Tanzania tunafanya, au jitihada mbalimbali ambazo rais wetu anafanya. Lazima tuwe proud na yale ambayo rais wetu anayafanya. Sasa ukimtoa mtoto huyu akaenda Norway, atasema rais wake wa nchi yake ni nani? Atasema ni Magufuli. Atasema yukoje? Atasema anafanya kazi nzuri kwa nchi yake. Sasa tukiweza kufanya na serikali tukiwaunga mkono taasisi kama hizi, tutakuwa tuna Watanzania wengi ambao watakuwa mabalozi wengi nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina yangu naitwa Brown Vincent Meshak, ni mwanafunzi wa Form 1 kutoka shule ya sekondari Fountain Gate Academy. Nimeshukuru sana kwa kupata fursa hii na mkuu wa shule Makao ameweza kutupa fursa ya kwenda Norway kwa ajili ya mashindano ya mpira. Tunamshukuru sana kwa sababu fursa hiyo ni nzuri kwetu na pia inaweza kutuwezesha sisi kama si wenyewe kukuza vipaji vyetu. Kwa hiyo tunavyoomba kama ushauri kwa wenzetu nao waweze kutuhamasisha, kutuombea tuweze kufanya vizuri katika mashindano hayo, pia na nchi yetu na serikali ya Tanzania iweze kuhamasisha michezo hii, pia wanafunzi wenye vipaji waweze kujulikana na waweze kupata kucheza ili tuwe wachezaji wazuri wa baadaye.
Sisi tambala, sisi tambala, bwana hukumu yani tambala, mpakuba umani tambala. Yeah. Sisi tambala, sisi tambala, bwana hukumu yani tambala, mpakuba umani tambala. Sisi tambala, sisi tambala, bwana hukumu yani tambala, mpakuba umani tambala. Sisi tambala, sisi tambala, bwana hukumu yani tambala, mpakuba umani tambala.
Wapi makofi mengi kwa ajili yao?
Sisi tambala, sisi tambala, bwana hukumu yani tambala, mpakuba umani tambala.